Kwanza asante, lakini kubwa ni kwamba tangu tumeanza tumekuwa na malengo ya kila mchezo na kila mchezo umekuwa muhimu kulingana na situation yake, lakini kwa mchezo huu nadhani kwa upande wetu wachezaji, akili yetu ni kuhakikisha tunapata ushindi ili kujiwekea mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuvuka kwenye hatua hii ya makundi. Kwa mchezo huu ni mchezo ambao unaenda kutupa taswira ni nafasi gani tunataka tumalize katika kundi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwetu tunawaomba zaidi Watanzania kwa namna bora ambavyo wameendelea kutusupport na kujitokeza katika uwanja wa mechi na wameendelea kushangilia kwa nguvu zote. Ndio kikubwa moja tunakiomba, na kwa sababu tuko katika uwanja wa nyumbani, ni matumaini yetu katika mchezo huu basi Watanzania watajitokeza kwa wingi kuliko hata michezo miwili iliyopita, kwa sababu ni mchezo ambao tunapaswa kwa kila hali na mali tuweze kupata ushindi, kwa sababu tutakapopata ushindi tutajiwekea katika mazingira mazuri zaidi na hata kutupunguzia pressure ya mchezo wa mwisho, kwa sababu tutakuwa tunaenda kuna mchezo wa mwisho tunapanga tu kwamba tunataka tumalizeje kwenye kundi ili tukakutane na nani. Kwa hiyo nawaomba Watanzania kwa niaba ya wachezaji waweze kujitokeza kwa wingi kesho kuhakikisha tunavuka matarajio yale ambayo tumekuwa tukiwaona kwenye mechi mbili zilizopita. Hata kama tukijaza uwanja itakuwa bora zaidi, tukianza kushangilia katika dakika kwanza mpaka ya mwisho, nadhani itatupa nguvu zaidi na hamasa katika mchezo ambao akili zetu zinatuambia tunatakiwa tuende tukashinde ili kuweka mazingira mazuri zaidi ya kwenda robo finali.